Hi guys, tuko hapa Jomo Kenyatta International Airport. Tuko na Eddie Butita anaenda South Africa. We want to know more about the tour that he's about to start. Anyway, Butita, uko poa?
Nasikia vizuri, nashukuru, niko salama. Mungu anarahisisha kama kawaida.
Ulingoja ikuwe visa free ni uende.
Ai, nimekuwa napanga Black to Basics tour, alafu story ya visa free kutoka tukaona situanze na South Africa. Tulikuwa hata tusianze na Africa, tulikuwa tuanze na Japan, Singapore na Malaysia. Asia countries. Alafu ndio tuende hizi zingine.
Nimeona pale umeandika ni world tour, meaning unaenda which countries?
Yeah, tunaenda actually na na regions. Africa na do karibu 10 countries. Naenda side ya Asia, naenda Europe, niende SA, USA na Australia. So Black to Basics tour basically ni tour ya comedy. The story yenye nafanya ni stand up special with a preference on when things are hard you just go black to basics. Like I'm trying to bring a comedy thing and talk about why are we struggling so much as the world and yet we blacks have the solutions.
Oh.
Kuna vile tulikuwa tunafanyaga vitu kitambo vi crazy, zinakaa crazy sahi, but maybe we have the solution. So it's just a comedy with a touch of an African vibe, and I'm trying to just push our art outside there. That's why I'm going to South Africa, basically to get new networks, new opportunities, and just explore the new market. Ndio ifike mahali sasa tunaweza bukiwa tupige world tour hata tukiwa home tu tunaambiwa, "Hey, ni aje kuja tour huku." So we have to kickstart it. I was quite fortunate nilipata wase wa SA wapoa wakabook shows enough pale. Tuko na show Cape Town, show kama sita, Joburg tuko na show kama mbili, so which is enough for a start.
Okay, kwa kawaida mtu anaweza akategemea kwamba kabla upige world tour unaanza nyumbani, unatutayarisha, alafu unaondoka.
Sasa hii ni tofauti, hii nitamaliza nyumbani.
Okay.
Taanzia kule alafu nimalizie hapa. Ndio muone pia journey vile ina move yote tangu ianze mpaka siku ile inaisha, tuambie watu sasa Black to Basics tour in Kenya tarehe fulani.
Okay. One of the things pia I would be very interested kujua ukifanya hii tour ni kila nchi ambayo utakuwa unaenda, will you be doing something different in every country?
No, mostly for a tour is the same set that you do, but now you customize pale unaenda. Like when I'm going to South Africa, I have to know how South Africans relate, their culture, capital, and be able to fuse in their content pia in the set. Then at the end, when now we do the special or the final show, we now collect things from different countries and come up with kitu kila mtu anaelewa. Because jokes zitafika South Africa, sio zenye zitafika Japan. So unaenda ukichange, there is the set that remains na kuna ile ina change.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na pia pengine ningependa kujua ni kitu ambacho itakuwa documented, alafu pia baadaye are we looking at seeing it as a film somewhere?
I'll definitely try and see people who will never make it to the tour to have a chance and also experience the tour. So we are looking into that. We are trying to see to pull a few strings here and there so that we can get the desired quality and get the right distributors to make sure inafikia kila mtu.
Okay, Butita, are you doing it alone ama as SPM Buzz ama uko na watu wengine ambao wamekusaidia?
Tunaifanya actually it's project ya SPM, but SPM Africa, SPM Buzz, they are basically dealing with the marketing bit na nini. So SPM Africa tunaifanya internally but in coordination with people from companies from other countries. So kama SA tuko na kina KG Mogadi, hao ni wase comedy ya huko wanajua the in and out. So these are the people that it's basically it's an engine. Everyone is playing a role. Unaona? So kuna vitu si tunafanya, kuna vitu wale watu wa huko wanafanya. So it's a collective effort. Tuko wengi, but for the start hatungeweza kutravel wengi juu pia hesabu zinaweza tugonga turudi tuteseke hapa Kenya.
Rudi back to basics.
So kuna team takuwa na coordinate naye huko, but I hope venye time inaenda hata nyinyi tutaweza kuwabeba basi tuende tour moja.
Si ndio? Yeah.
Okay, watu wenye wako pale wenye wanakungoja, of course you have fans from all over the world. Wa expect nini from this tour?
We expect tunafungua vision mpya, a new chapter in Kenyan art, in Kenyan comedy. I'm just trying my best. You see, No one is perfect, but at the end of the day, I just want anyone who is starting this and anyone who is in this to know that it's possible. Like anytime these people come to Kenya, I usually hang out with them more. I give them what they need. I show them around. Now when it comes for the time yenye sasa mimi nafaa kwenda kwao, pia unapata we've built a rapport. So for me, I just want them to see this as a challenge, something that's possible. Like if we need to do it together, let's do it together. I'll do my tour, another time mtu mwingine anafanya tour yake. Wacha tupige tour dunia mzima. Wacha ikuwe talent ni moja, dunia mzima ni stage yako.
Are you looking forward maybe to a time whereby tuko na comedians wengi, mtakuwa mkiondoka pamoja, mko na tour mkiwa wengi pale South Africa, unajua?
Ni possible, but wana pia kuanza ku strategize. Like, truth be told, stand up imeanza kupotea kidogo because kumekuja na other alternative forms of comedy. So but wanafaa kujua hiyo ndio the only chance pia ya kuweza kukaa na mafano wako kwa arena wapi. So pia mimi na look forward hiyo siku yenye wataweza kusimama kwa stage to perform ya stadium. That's why tour zinaanza hivi. Unaanza hivi polepole, inaenda kibuild momentum. Ifike hiyo time msanii anaweza enda ajaze. So mimi sina noma, siku moja anaweza taka tujipate wasanii wengi hapo nini, na huyu jamaa alishikwa pia. Tujipate wengi tuko hapo SA tunajaza, unaona? Tujipate Australia tunajaza.
Okay, pengine nataka kufahamu, would you say that this is would be marking as a highlight of your career kwenye kufanya hii tour? Would you say it's one of the biggest things zenye umefanya kwenye career yako? Na pia ningependa kufahamu imekuchukua muda upi kuplan this whole thing mpaka kuja kuhappen leo?
Definitely it's one of the biggest, yani na feel hii moment nimeingoja sana. In 2 years, bro, tumeprepare hii kitu for 2 years.
Wow.
Tumetry ku get contacts na backfire, tunajaribu kutuma our sets huko nje, this is what we do, this is nini, bado hatupati the right agents, what, but finally ilikuja kujipa, tukasema ni aje tunaianza hivi na iende ishie pali fulani. So ikiishia hapo mali nataka ishie, itakuwa ni one of the biggest moments za this year.
Ni ya miezi mingapi?
Inaendelea, tutafunga mpaka huko around October ndio itakuwa inaisha. Inaweza ikapita because kuna spaces katikati, manake lazima turudi tena tufanye vitu zingine. Kama sahii kuna show naendelea nayo pia inahitaji time. Nimetoka wamefanya shoots kadhaa, nafaa nirudi tumalizie.
Yeah, talking of that show, I believe you're talking about Anas Toto.
Anas Toto.
Exactly, it's one of my favorites. Ningetaka kujua, maybe you can tell us a little thing about the project.
Anas Toto ni story tamu sana, ni story ya basically tunajaribu kuangalia generational conflict na health industry. Juu cultures, generation zimechange, kuna generation Z, kila mtu ana believe na story yake, kuna millennials walikuwa na believe na zao. As much as tunaendelea kuwa trendy, fashionable na generation zina change, what is the effect on the health industry? So that's why tunataka kuimagine, okay, what if tuko na hosi yenye kila mtu focus yake ni the worldly things, the trending things, the nini, lakini ako kwa medical industry, what can happen? So maybe ni kioo cha jamii. You never know, maybe huko ndio tunaenda, so tutajiprepare aje? So utaona tuna try ku address what can happen. I think pia kuna watu wameanza kuwa keen, wanaona, by the way, facility inafaa ioperate hivi, sio hivi. So ni comedy tu, generational conflict in a health industry.
Okay, cast pale ni wanoma sana.
Hatari wakina Stella pale.
Exactly, ningetaka kujua which strategy did you use to choose them? Kwa sababu pia hujarudia sana cast ambao umewatumia hapo mbeleni.
Nikipanga na Stoto nilikuwa na nikitafuta kwanza reception, nilikuwa na Maya in mind. Hadi nikamwambia kuna show tunapanga, nataka ukuwe reception. Alishinda akiniuliza gani? Nikamwambia enda kushow. Juu kuna kitu nilikuwa nimeona kwake, nilikuwa na feel tunaweza iweka kwa hiyo part. And Stella, I think Stella ndio wa kwanza nilipigia story ya Nastoto. Nikamwambia kuna show nataka kupiga juu kuna character aliwahi play, I think, na ilinibamba sana, nikaona ina fit kwa Nastoto. Then Stella tumeact naye sana, nikafeel it's high time tupige kitu yenyewe si ile anakuja anapitia akienda, tupige ile yenye ako featured kabisa.
Yes.
Shiku pia, Shiku tulimeet naye I think last year hapo, time tunafanya my ex, na akaniambia ni aje, tukiwa na shughuli tunaweza piga. So vile Nastoto nilikuwa naipiga, nikatafuta dem fulani kwa mind hivi, nikakumbuka anaweza come through. Alafu tuko pia na Faushishi ana show up kama intern kuanzia episode next. So tuko na mzee wa Matulinga Omwami. Omwami amekuwa na strength noma ya Kiswahili yenye mimi nimekuwa naijua, nilikuwa nataka kuweka into action for so many years.
Yeah.
So tulipata chance finally.
Are we looking at a whole series of like 13 episodes?
Yeah, 13.
Yeah.
Anas Toto inaenda mpaka 13.
Yeah.
Okay, normally Butita ukitoa ma ex, ukitoa nini, tunaonanga unaiweka kwa website, watu wanatoa pesa kidogo wana watch.
Yeah.
But this time round umeiweka pale YouTube to you watch for free. Mbona imekuwa tofauti?
Yes, the website is making money. It's making us be able to produce more. YouTube, yes, sometimes it's not that big if you're putting in a lot of resources, because episode moja ya Anas Toto ni expensive sana. So for now what we are doing, Basically we want our audience to understand hii ndio kitu tunaweza do. Wote kujeni mu understand kitu tunadu ndio tuanze biashara. So sasa hii ukijisikia na biashara ni sawa, but hiyo time inakam because tunataka ku get more audience na wa believe in kazi yetu.
Umesema one episode ni very expensive. Roughly inaweza kucost kama how much?
Inakuja kaa 2000 USD hapo. Hiyo ni kaa 2000 3000 USD hapo.
Hiyo umelipa mpaka cast nani?
Hiyo ni kila kitu. Actually 3000 hapo, hiyo 3000 ni kitu 300K kuendelea. So huwezi niambia ni show tunaweza sustain for 90 episodes. Definitely lazima tupige break, turudi, unaona?
For the longest time people have been looking at since wasikie kwamba Butita ashai kupewa deal fulani hivi na Netflix. They've been looking at kuona project ya Butita pale Netflix. Inakuja lini?
It's a process and yes, we are headed there. We have to look at the finer details and understand the game vizuri. I'm also trying my best kuona kama tunaweza jipata kwa platform, but first of all tunaona kuna audience hapa, vitu zina move digital, si tuweze kutake advantage of it tukingoja hiyo time. Yeah, because as much as nimework na Netflix na understand vitu mbili tatu, kuna hiyo side ingine ya production, ya technical na nini yenye pia tuna need ku understand as a team. So unless tuna collaborate na mtu already amekuwa na produce for them, because me, I was creating for them, I was not producing for them, unaona? So tukipata like minded people tutakuwa sawa. Hiyo ndio partnerships tunaangalia.
Okay. Na jana kuna issue imetendeka, of course.
Wananiwacha na ndege jana.
Jana tumeona jamaa wetu ameshikwa, msanii mwenzako, comedian mwenzako. Pengine unaweza ukatia neno na usemeje kuhusu hiyo?
Sijakuwa nafuatilia local news tangu nipange hii tour. Nimekuwa naona CNN nini. Sasa nataka kuspare time leo kaa 5 minutes nione local news.
Na of course tuko digital, najua uliona.
Lakini niliona kwa online media.
Uliona, yeah.
Niliona Eriko alikuwa amekamatwa. Unajua ile ni kukamatwa, kutiwa mbaroni. Unajua ile ni kutiwa mbaroni.
Unasonga kibutita.
Ile ni kutiwa mbaroni.
Unakimbia nyuma, unatuogopa ama?
If Eric is doing it for a good cause, well and good. I hope it is for a good cause because you see, there's a point, yes, kuna high cost of living. So I just hope that kutakuwa na scratch between Eric and the authorities. Kama kuchukua license, next time achukue akienda picketing. Sijui kama alikuwa na license. Kama akuchukua achukue. Wakimshika tuambie ndio hii license nilichukua na wamenishika. So as much as it's for a good cause, tuangalie vile tunaweza ifanya ndio isituweke kwa trouble mingi sana, juu kuna vijana innocent walikuwa wamelala ndani pale, juu pia makarao wamekata kuelewa hii tu ni kitu ya kawaida, hii ni just a normal assembly picketing nini, labda wanaona Eriko ni dangerous. So Eriko tumevurugana mara mingi, anafanya blunder mingi kwa industry nini, but hii na feel maybe it's for a good cause.
At any point ulifikiria ni kipindi?
Of course vitu za Eriko zinaanzaga kama kipindi. Na nilikuwa off kama director, sikukuwa aware this time, sikuambiwa form ni gani, na nikiona ile naonanga sijapigiwa simu najua si kipindi.
Na script?
So nikamwambia ni nini naona hapa town kidogo, simu inapotea kidogo kidogo, ameshikwa. So Eriko ni mwana kipindi, but nawagarantia haikuwa kipindi.
Alitaja wasanii ambao walitokea. Okay, alitaja wasanii ambao walienda kumsaidia, but wewe ni beshte yake na hatukusikia, hatukukuona jina yako, hata hatukusikia.
Na hatukukuona.
Ningekuja, I was in Sagana for 4 days. Nilikuwa nimeenda kuandika mistari. Tulikuwa na creative session na Abel Mutua na Njugush for like 3 days. So sikuwa Nairobi.
Lakini hujai kuja hata moja.
Lakini
Nilikuja nililetea blanketi.
alikuja last time.
Si nimemletea blanketi huyo?
Oh yeah, nimekumbuka.
Lakini hukutuma hata support. Unajua alikuwa anatafuta watu wa kubail watu.
Support alipewa na bibi yake pale, Selina alikuwa huko.
Ah, sio hiyo, si alikuwa anatafuta support ya kubail watu.
We nani ni saa ngapi bana nitawachwa na ndege?
Asante sana, lakini you have a safe journey.
Eric alikuwa na bibi yake jela. Yaani Eric na wasichana hadi kwa jela. Ai.
Ungebail mtu hata mmoja, Butita.
Mimi enda umuulize. Niliwauliza wanahitaji pesa. Hawakunijibu. Niliwauliza how much do you want? Hawakuniambia. Ningetoa kitu hata singekosa 3,000.
Ilikuwa 10,000 kutoka bana.
Ni saa mimi ningetoa tatu wajipange.
Anyway, thank you so much, Butita. We wish you a safe flight.
Enda to represent.
Asanteni sana. Tawa represent.
We are proud of you, bro.
Piga pale ma shout out pale. Tusukume sukume huko. Hata mnipe mic zenu niende nayo niseme this is Eve Mungai in Cape Town, Ali in Cape Town, SPM Buzz in Cape Town, commentator in Cape Town.
Salimia online. Tutakupatia mic moja na flag zote.
Kabisa.
Thank you
Iko sawa.
Sawa sawa, thank you so
very much.
Pamoja iko sawa.
much, Butita.
Cheers, man.
Haya.
Haya,
Iko sawa. Pangeni line up hapa 30,000 kila mtu. Wewe.